Naam, na mtazamaji, tukiendelea ni kwamba baadhi ya maseneta wanamkosoa mmoja wao wanayedai anaunga mkono mateso ya Wakenya katika mataifa jirani ya Uganda na Tanzania.
Wakijadili hoja inayopendekeza uwekaji kamera za CCTV katika vituo vyote vya polisi, seli na eneo la utoaji ripoti kwa polisi, maseneta hao wakiongozwa na Enoch Wambua wa kaunti ya Kitui walisema matamshi ya mwenzao wa Nandi Seneta Samson Cherargei ni ya kusikitisha yakijiri wakati ripoti zinaashiria kuwa takriban Wakenya 20 walifariki katika vituo vya polisi mwaka huu pekee.
Cherargei alinukuliwa mwishoni mwa juma lililopita akichochea mataifa jirani ya Uganda na Tanzania kuwapa adabu Wakenya wanaovuka mipaka na kujihusisha na siasa za mataifa hayo.
Akijitetea, Cherargei aliwakosoa maseneta kwa kumjadili bila kuwepo hoja maalum ya kufanya hivyo.
A member of his house, the August House, has called upon presidents of neighboring countries to oppress the people that we are supposed to be representing in this house. What is the speaker supposed to deal? How is the speaker supposed to deal with that member of the house?
It shocked me to levels that I cannot even imagine that a member of this house and a lawyer for that matter, somebody who claims to be a legal mind, would forget these fundamental provisions of the Constitution and support a situation where Kenyans are being subjected to abduction, subjected to torture, subjected to cruel and dehumanizing punishment.
Standing Order 101, Part 4, no senator shall impute improper motive to any other senator or to a member of the National Assembly except upon a specific substantive motion.